Mheshimiwa Mwakyembe.
Unafanya vizuri sana. Asante.
Mheshimiwa Mwakyembe, angalia. Karibu baba, karibu baba, soma sisi tunatoka Mwanza.
Yako mara baada ya kutembelea haya mabanda, ni kitu gani ambacho umejionea?
Kwanza nimekuta hamasa kubwa sana wa Tanzania kupata fursa kama hii. Walikuwa wanahitaji muda mrefu, hasa kwa wajasiriamali wetu. Wametushukuru sana serikali kwa kuweza kukubali kuwa wenyeji wa JAMAFEST mwaka huu. Wameshukuru sana serikali ya awamu ya tano. Lakini vile vile kwa upande wa ndugu zetu wa sanaa za maonyesho, umeona hamasa ilivyokuwa kubwa leo. Tumefanya vizuri. Bahati mbaya tumefanya Jumapili, si kwamba watu wengi wanaenda kanisani, lakini ndio hivyo, tumefanya vizuri, tulikuwa na watu wa kutosha. Lakini naamini kwamba utamaduni ndio unabeba kwa kweli rasilimali adimu na adhimu kwetu sisi wa Afrika. Ni kujitambua tu na kuweza kuiweka vizuri iweze kuhusika vizuri zaidi na kuwasaidia wahusika wote.
Sasa mara baada ya kukamilika kwa tamasha hili, Watanzania watanufaika na nini?
Sasa hili ni swala ambalo tutajiuliza wote baada ya tamasha kuisha, kwa sababu tunategemea wao hapa. Wataongea na wenzao, wataenda kuangalia wa Rwanda wanatengenezaje batiki, mbona zinakuwa nzuri zaidi. Wataona wenzao wanatengeneza, hata wenzao wanaona vitu vingine wanatengeneza vizuri zaidi. Kwa mfano, nimekuja na waziri wa Kenya, naamini kwamba tie and dye na batiki za hapa zinapendeza sana. Kwa hiyo Wakenya nao watakuja kuchungulia mnafanyaje. Kwa hiyo hii ni platform, ni jukwaa la kuweza kujifunza kutoka kwa mwenzako, lakini vile vile ni jukwaa la kuweza kupata soko. Kwa mfano, kuna mama mmoja hapa anasema vikapu alivyoviona vya Rwanda na Burundi ni vizuri sana, vile vya mabaka ya miti. Atawaambia nileteni 500, ndio biashara hiyo Afrika Mashariki. Sasa hatuwezi kusema sasa hizi tutafaidikaje, tutasema baada ya JAMAFEST, maana tutazunguka kama wizara kuwauliza wenzetu, mmejifunza nini, umepata nini, tufanye nini baadaye tuweze kufanikiwa zaidi.
Ipi rai yako sasa kwa Watanzania ambao wanakutizama hivi sasa kupitia Umoja Online TV?
Mimi naomba tu waje, unajua kuona ni elimu na milango yote iko wazi hapa uwanja wa Taifa, hakuna kiingilio. We ni miguu yako nakuja, njoo na watoto. Kuna sehemu za burudani watoto wanaona wanyama walio live, na kuna vyakula vya kila aina hapa, na tunakuonyesha mpaka nyama ya pori, kwa sababu tuweze kuwa tu ni watu wa kusikimiliwa tu. Kuna paa, kuna nyumbu, kuna nyama nzuri unaionja ile ya nyasi 100%, sio wanyama wetu wengine mara kula na plastiki, ilikuwepo plastiki nyingi wakati fulani, lakini wanyama wanaokula nyasi safi, nyama yake ni laini nzuri sana. Kwa hiyo wanakaribishwa wajifunze mengi, na kitu kimoja nimejifurahia sana leo, nimekwenda mabanda ya Burundi, Rwanda, ambao wenzetu mara nyingi Kiswahili kiwa bado kigumu, wanalazimika kusema Kiswahili, watatoka hapa na vyeti vya Kiswahili.
Shukrani sana Mheshimiwa Waziri. Umoja Online TV, tamati ya maonesho haya ni tarehe 28 na unaalikwa sana kufika kwenye viwanja hivi ambapo yanafanyika maonesho haya. Usisahau kusubscribe Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, Umoja TV. Mimi ni Esau Godwin.
Sawa kabisa. Unaona makamu wa rais ametaja vizuri sana. Jamaa, utafikiri hao wakuwekee tu mlangoni, unaweza kuziwahi hapo. Huyo hana adabu. Meno haya mawili tu.
Manne, manne, manne. Chini na juu, chini na juu.
Ndio anaokatakata nani.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.